Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe na kukujulisha kwamba matangazo yetu yanapatikana YouTube kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza maandishi ya kengele kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ikumbukwe kwamba moja kati ya wasanii waliokuwa katika recording label ya Kings Music iliyo chini ya Alikiba pamoja na Konde Music Worldwide ya Harmonize, mmoja kati yao ameachia singo yake rasmi akiwa peke yake. Na hapa tunamzungumzia Killy. Killy ni pacha wa kimuziki, si kuzaliwa, lakini ni marafiki ambao wamekuwa muda mrefu pamoja na Cheed. Kipindi wapo Kings waliingia pamoja, lakini pia waliondoka pamoja. Kuingia Konde Music Worldwide waliingia pamoja, na ilipofika muda wa kuondoka pia waliondoka pamoja. Sasa Killy tayari ameshaachia wimbo wake na anaendelea kufanya promotion katika vituo tofauti tofauti vya radio pamoja na television, ili mradi kuufanya wimbo wake uwafikie watu wengi zaidi. Yawezekana ukashangazwa na namna ambavyo kichwa cha habari ya taarifa hii kilivyoandikwa. Unaweza ukahisi kimekosewa, lakini hakijakosewa hata kidogo. Huo ndio uhalisia na ukweli ambao Killy mwenyewe ameweka wazi. Leo katika kipindi cha The Switch ambacho kiko chini ya Wasafi Media, amevunguka mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo alijiunga na Konde Music Worldwide, mkataba wake ulivyovunjika, alivyoondoka Kings Music na mambo mengi mno. Lakini kubwa zaidi ambalo limewafikirisha wengi ni kauli yake ya ukongwe katika muziki. Hakuizungumza kwa ubaya na si kwa ubaya vile vile, lakini namna ambavyo imechukuliwa na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii, hasa wale Konde Gang FC, wamechukizwa na kauli ya Killy kusema kwamba yeye alianza muziki kabla hata Harmonize hajulikani. Ni wazi kwamba kila mmoja na historia yake na safari yake ya muziki ambayo huenda alianza muda mrefu sana, lakini wanakuja kujulikana baadaye. Baadhi ya watu wanakuwa wanajua hustling zao, safari zao kwa ujumla, namna zinavyokuwa magumu na mazuri wanayoyapitia katika karia yao. Ulimwengu mzima wa muziki huwa unaelewa ni kwa namna gani wasanii wanapitia changamoto nyingi na nzito katika kufikisha na kukamilisha ndoto zao. Sasa leo Killy alifunguka kama ifuatavyo, naomba ni mnukuu. Alisema kabla ya kuwa popote pale, Killy alikuwepo tokea zamani. Nimeanza kufanya mziki kabla ya kuwa kwenye recording label. Nimetoa nyimbo yangu ya kwanza mwaka 2015 nikiwa sipo kwenye lebo ya aina yoyote ile. Kipindi hicho hata CEO wa lebo niliyotoka hivi karibuni, kwa maana ya Harmonize, alikuwa hajatoa nyimbo wala hajulikani. Amesikika Killy akizungumza hivyo. Bahati nzuri kuna baadhi ya watu ambao walimuunga mkono na kumpongeza kwenye comments kwamba ni kweli fundi tumekusikia muda mrefu. Wengine walikuwa hawakuzingatii na hawakupi heshima unayostahili, lakini wengine wakapita kwenye comment na kumwangushia matusi ya maana. Na hawa ndio hao Konde Gang FC, wamechafukwa vibaya mno. Sidhani kama kauli hii ilikuwa na ubaya kiasi hicho, ila kwa upande wao imewakera sana, hasa kauli ya kusema Harmonize hajulikani. Kwa mantiki ya kauli ya Killy, alichokuwa anakimaanisha ama alichokuwa anakizungumzia ni kwamba kipindi yeye anaachia wimbo wake wa kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho bado Harmonize hajatangazwa rasmi kuwa moja kati ya wasanii waliojiunga na WCB. Na ikumbukwe wazi kwamba Bwana Konde Boy jina lake limeanza kutafutwa baada ya kuwa chini ya WCB. Lakini kama 2015 ndo kipindi ambacho Killy ameachia wimbo wake wa kwanza, kuna mmoja ameandika logic moja hivi kwamba wewe unasema umeanza mziki kitambo kabla Harmonize hajulikani, na yeye kabla hata hajarekodi wimbo wote. Lakini kumbuka BSS ambayo ilimuonyesha Harmonize kwamba hawezi, na watu kibao wakisema kweli alikuwa hawezi kwa kipindi hicho. Shout out to Madam Rita ambao walimjaji na kueleza kwamba kipaji hawezi baada ya kuimba wimbo wa Malaika. Lakini inaonyesha ni kwa kiasi gani ameanza kupambania ndoto zake muda mrefu. Kwenye story ambayo Harmonize ameiweka Boomplay, amezungumzia wazi kabisa kwamba alianza hustling za muziki muda mrefu, anauza, anafanya biashara zake za umachinga, lakini bado anarudi anaandika na anaendelea kuandika, anaimba, kuwaimbia masela, tunajua zile za kimtaa mtaa. Hivyo katika kujitafuta ni wazi kwamba alianza muda mrefu. Na anasema amefanya struggling za hapa na pale kumtafuta Diamond Platnumz kwa muda mrefu pia vile vile kabla kumkubalia na kumsaini. Ikumbukwe yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kutoka nje ya familia ya Diamond Platnumz kusainiwa WCB. Kwa sababu kipindi WCB inaanza tulikuwa na Queen Darleen peke yake ambaye tayari na yeye ni sehemu ya familia. Lakini baadaye tukamuona Harmonize, wakasogea wengine na wengine, wakaja kina Rayvanny, kina Richard Mavoko na watu kadha wa kadha, na wengi pia wakaondoka. Mpaka sasa wameondoka WCB na tunamuona Harmonize ambaye amesimama na yeye kuamua kuanza kusimamia watu wengine. Lakini Killy yeye anasema kipindi ameanza yeye muziki, Harmonize alikuwa bado hajaanza na kujulikana kiasi hicho. Alikuwa hana jina, hakuna anayemfahamu. Yawezekana ni kweli ameanza kustruggle hata yeye mwenyewe Killy muda mrefu, lakini tobo labda ndo lilipatikana baada ya kukutana na Harmonize. Sasa kuna maneno mengi yanayozungumzwa kwenye upande wa comment. Nadhani ukipita kwenye page ya watu wahusika waliopost hiyo video utaona. Wengi wanasema ni vyema ungenyamaza na kuendelea kupromo nyimbo yako, japo pia inawapa attention kubwa sana kuona mnazungumziwa kama hivi. Lakini huo ni u dash dash alioandika. Sitoweza kusoma neno hilo, lakini anasema ni vema ungetumia nguvu kubwa zaidi katika kuitangaza kazi yako. Mbona nzuri na inaenda vizuri tu, kwa nini usitulie na kukomaa? Ni moja kati ya maswali ama na maswala ambayo watu wengi wamekuwa wakishauri hapa juu ya hii ambayo ameamua kwenda nayo bwana Killy. Sasa hatuwezi kumpinga, na ndo kitu ambacho mimi nakizungumza kwamba yeye anasema ameanza mziki muda mrefu sana na hakuna ambaye anaweza kapinga hilo. Wengine wameanza kufanya mziki tangu wakiwa watoto, hajui mitandao, hajui nani ana trend, wala haelewi ni nani ambaye yupo na umri kama yeye anayefanya hivyo. So na yeye kwa kusema kwamba alianza muziki kabla ya Harmonize kujulikana, inawezekana ni kweli, lakini je, nani alikuwa anamjua yeye? Ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba yes, wote mlianza muziki kipindi ambacho hamjuani. Kwa usiende moja kwa moja kusema ulianza muziki kipindi ambacho fulani alikuwa hivi na hivi na hivi na mambo kadha wa kadha. Mambo mengi aliyozungumza, lakini binafsi hii ni chukulia ni kama positive kuionyesha jamii kwamba yeye hakuanzia Kings Music muziki wala hakuanzia Konde Music Worldwide muziki. Alianza long time ago na amepambana kufika hapo alipo. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment. Hatua TV with you everywhere.